Hivi mwanangu, unaniambia umerudi kwa mumeo, anakupiga, anakunyanyasa, anakufanyia matukio yote mabaya, lakini mimi ujio wako wala sijaona kama una kasoro, lakini nikiangalia muonekano wako hakuna kinachonitia hamasa kwamba wewe kweli hivyo vitu unavipata. Umekuja hapa una kovu, una kidonda, hujakonda, umenenepa, umependeza. Leo mwanangu unakuja kuniambia mwanaume anakunyanyasa, anakufanyaje? Kwanza mwanamke aliotimia hawezi kuacha nyumba yake akarudi kwao, kwani hata mimi mama yako na miaka zaidi ya 30 kwa baba yako, lakini sijawahi kuacha nyumba yangu nikarudi kwetu. Sasa nashangaa wewe leo kidogo tu huko ushafunga shandundu, umekuja hapa ananipiga, ananifanyaje? Kiukweli mwanangu, maisha kuvumiliana.
Ifi, mpe nafasi mtoto, msikilize kwanza. Kama mbili unajua anakaa yeye, inawezekana ni kweli.
Nafasi gani unaizungumzia wewe? We toka uolewe hujawahi kukutana na changamoto kama hizo? Na mbona mpaka sasa uko mbilini? Au unataka kuniharibia huyu mtoto?
Sina maana hiyo.
Ila unamaanisha nini?
Lakini mama, mimi ndo nayejua maumivu ya kule. Shangazi, kama kuvumilia nimevumilia sana. Hadi leo anaendelea kunipiga. Siku ya kwanza nilivyoenda kanipiga. Kwanza mlevi anapiga, analeta wanawake ndani. Kama kuvumilia nimemvumilia sana, ila shangazi ushanitoka uvumilivu.
Hapana mwanangu, mimi kwa hilo hapana kabisa, na wala sikukaribishi hapa kwangu. Uondoke tu kwa mumeo, maisha kuvumiliana. Anaweza mbele huko hakaacha, kama kweli anakupiga anakufanya, lakini sina hakika na hilo. Umeenda juzi tu hapa, mara kanipiga, mara nini hivyo. Unamjua wewe mtu anayepata shida mbilini, usingekuwa kama hivi. Umenenepa, umekuwa mzuri, utangaza anatuletea wanawake ndani, analewa, anafanyaje? Haya maneno mengine naona mimi ya kuzua. Kwa hiyo hapa mwanangu, unaondoka.
Ila anti yangu, sikia nikwambie, vumilia, kila kitu kina mwisho. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho anti, sawa?
Shangazi, kama kuvumilia nimevumilia hadi nimechoka. Mwanaume mlevi hatari.
Shangazi, mpe uvumilivu mumeo, kila kitu kitakaa sawa. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, kila kitu kina mwisho wake shangazi. Ipo siku atakuja kubadilika, sawa?
Sawa, nimekuelewa shangazi.
Usimsikilize mamako. Mamako anatumia mambo ya hasira sana. Mimi nakuelewa kwa kila kitu shangazi yangu, sawa? Kavumilie shangazi.
Sawa.
Ukimwelimisha mtoto, usimwelimishe kwa hasira. Mwelimishe mtoto kwa ustaarabu kidogo kidogo. Huyu bado mdogo.
Naona nataka kunitia aibu. Kaolewa lini hapa? Mpaka leo arudi na mashtaka. Na ukimwangalia haonekani kama ananyanyasika kwenye ndoa.
Hivi ulichonifanyia nyumbani kwako kile uliona kizuri? Kitoto kidogo kama kile kinanidhalilisha mimi, kinanitolea maneno machafu. Na nini hasa kilichokushawishi kukioa kitoto kidogo kama kile? Kimekuridhisha nini? Au mimi sikuridhishi katika mapenzi yangu?
Ukisema hivyo utakuwa unakosea, kwa sababu hata mimi nimeoa yule pale, sio kama mimi nimempenda. Sema tu nimemridhisha tu dada yangu. Lakini wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda wewe. Sasa unakuja unalalamika kwa mambo madogo sana.
Kwa hiyo unampenda?
Simpendi, si nishakwambia simpendi, nampenda vipi? Unajua nini? Nilikuwa sijalizika wala nini siku ile. Si unajua ndo kwanza ninaanza alafu ndo anaingia. Kwa hiyo nilikuwa kama vipi? Unasemaje?
Mimi mwenyewe leo nataka hivi vitatu. Ila ukimaliza baba, nataka changu. Mapema.
Kama vipi twenzetu basi.
Mwenyewe mna wadudu.
Ah, wadudu wako wapi? Kila siku ninawafanya wadudu wanakuwa wako wapi?
Zetu bwana. Hamna watu.
Kasema sitaki we mboga maragere mama lo oh mama wale mama lole mama lole mama lole mama lole.
Mume wangu, najihisi njaa, maana tokea jana uko sijisikii kula, najihisi kabisa na mimba. Kama inawezekana, toka nenda katafute uje kupika.
Kwa hiyo hicho ndio chonikalishia mimi hapa. Kama wewe una njaa, si utoke ukatafuta hicho chakula.
Sasa mimi naenda kukitafutia wapi?
Kwa hiyo yani unataka mimi sasa nianze nikae nikupikie wewe, si ndio maana yake?
Hapana, sina maana hiyo, ila najihisi na njaa natokea jana nilivyokula jana usiku, asubuhi sijala, hadi sasa hivi nakwambia mume wangu nasikia njaa.
Yaani naona sasa unanipanda kichwani. Nimeacha mambo yangu mengi ya msingi, nimekaa hapa na kusikiliza, nijua unaongea kitu cha maana, kumbe unaongea upumbavu. Kwa hiyo nikae nianze kufikiria sasa nikupikie wewe, yani nikuandalie wewe chakula. Kati ya humu ndani mimi na wewe, nani mwanaume? Eh? Mimi si ndo nimekuoa wewe? Sasa sikia, mimi nina mambo mengi sana ya kufanya. Na siku nyingine usidiriki kunipotezea muda wangu. Sawa? Acha nikafanya mambo yangu ya msingi kuliko naona unanipotezea tu muda tu hapa. Hamna cha maana chochote.
Sasa ndo unaondoka?
Kasema sitaki we mboga maragere mama lo oh mama wale mama lole mama lole.
Yaani dada, tokea siku ile nilivyotoka nyumbani nilitoka na furaha sana, ila nilivyofika huko sina furaha ya ndoa yangu.
Pole sana mdogo wangu, hivyo vyote vitu vya kupita, ni jambo la kuvumilia. Uvumilie mdogo wangu. Ukisikia maisha magumu kwenye ndoa, ndo hayo hayo, ndo maisha magumu kwenye ndoa. Hata mimi dada yako nilipitia hayo hayo unayopitia wewe mdogo wangu, ila kinachotakiwa ni uvumilivu. Uvumilivu ndo unataka. Ukivumilia mdogo wangu itakuwa vizuri sana. Na kuomba uvumilie. Mimi mwenyewe nimepitia wakati mgumu kushinda hata huo wa kwako, ila nimestahimili na nikapiga moyo konde, nikavumilia. Chochote kitachotokea mimi nitakabiliana nacho. Sio wewe mdogo wangu, umeolewa juzi tu hapa, unataka eti unasema umechoka. Na kuomba mdogo wangu uvumilie, vumilia. Ndoa uvumilivu unataka kwenye ndoa.
Dada, mimi naona yani hujajua mateso nayopitia mimi. Mimi naona hata wewe una afadhali. Yaani ingekolaiti ingekopo wewe usharudi nyumbani tokea muda. Kama kumvumilia, nilishamvumilia sana tokea mara kwanza anaponioa, ila uvumilivu umenishinda, na kama mkizidi kunizalimisha nitajiua.
Usiseme hivyo mdogo wangu, utakuwa unakosea. Unakosea kabisa. Kama kujiua ningeanza kujiua mimi dada yako. Sasa mbona hadi leo nipo? Nimevumilia na ndio maana hadi leo unaniona nimestahimili kwenye ndoa yangu. Sasa wewe ukisema unajiua, mimi nitabaki na nani? Mimi nitabaki na nani? Kama kuzaliwa nimeanza mimi, unafuata wewe. Ndo mdogo wangu nakutegemea. Sasa wewe ukisema unajiua, mimi nitabaki na nani? Eh? Acha kulia. We vumilia tu mdogo wangu. Vumilia. Usilie. Nakwomba usilie. Nyamaza mdogo wangu. Usijali. Yote yataisha.
Wewe vumilia.
Mwanangu unaondoka, nenda kaishi salama, umsikilize mume kwa kila anachosema. Mwanangu unaondoka, nenda kaishi salama, umsikilize mume kwa kila anachosema, usisikie watu mabaya wanayosema.
Kwa kipi hasa unachoumwa?
Si baridi.
Baridi? Kwa loni kuna kangua? Utapona, Mungu yupo.
Asante.
Tulia, tulia kwanza, usikae sana utajiumiza.
Mke wangu.
Basi mimi ngoja naenda kuita Mbolimboli.
Ah, sawa.
Madali o, madali o, madali o, madali o, madali o, madali o. Ah, madali o, madali o. Vipi?
Mbolimboli, Mbolimboli, Mungu anaumwa.
Shem.
Mungu anaumwa. Kazidi hawezi kufanya kitu chochote tena kanisani Mbolimboli.
Ah, subiri kwanza, kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Taratibu taratibu. Ah, ehe.
Shemu wangu Mbolimboli, Mungu anaumwa. Tatokana nini amezidiwa?
Amefanya nini?
Shemu mimi sijui. Nashangaa tu mtu anakohoa, anatapika.
Hivi Shem? Kwani mumeo hajakwambia anasumbuliwa na nini?
Hajaniambia. Kwani anaumwa nini?
Sasa kwa nini amefanya hivi? Eh? Mumeo ameathirika, ana upungufu wa kinga mwilini.
Ndugu yangu Mbolimboli, nimekuita hapa, nahitaji ushauri. Hali yangu kusema kweli kiafya sio mzuri.
Na kuona
Manake kuna muda mwingine nahisi kichwa kinauma sana, mwili nasikia baridi, mara joto, na muda mwingine huwa naharisha. Hata haja zangu pia zimebadilika, huwa naenda chooni mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushauri rafiki yangu.
kwanza pole sana. Hivi hayo matatizo ulishawahi kwenda kwa mkunga?
Mkunga? Hapana, sijawahi kwenda kwa mkunga. Nilitumia tu miti shamba, nilitumia mpogopogo kunywa pamoja na kujifusha, lakini hali bado inaendelea.
Sasa ndugu yangu, hiyo hali sio ya kuifanyia mzaha, na hilo ndio kosa lako. Yaani hilo jambo wewe ulitakiwa ufanye juu chini, uende kwa mkunga, matatizo hayo ili yaweze kuisha. Umenisoma sijui?
Hapo kwa mkunga hapo sawa, mi nahitaji kwenda, lakini mi nimeshindwa kwenda kwa mkunga kutokana sina pesa.
Hilo swala la pesa Ni jambo la kawaida tu. Mimi nitakupa dhamana ili wewe uweze kufanyiwa tiba upone. Ukishapona utarejesha tu.
Sawa, ili mradi mimi nahitaji nipone, nirudi kama zamani.
Hilo halina shida, na mimi wewe ndugu yangu, kwa sababu nisipokusaidia wewe nimsaidie nani? Eh? Ukija kuangalia mimi hapa kijijini sina ndugu, sina rafiki zaidi yako.
Basi sawa,
Basi tunaweza tukaenda.
twende.
Ndugu yangu, wewe mwenyewe kule tulipotoka majibu umeona kwamba wewe ni mpungufu wa kinga mwilini. Hivyo basi upungufu wa kinga mwilini sio shida au kuathirika ndio kufa. Ndugu yangu, unaweza ukaishi hata zaidi ya miaka 10. Cha msingi wewe kufuata alivyokueleza tu mkunga, na pia vile vile usisahau kumshirikisha mkeo.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kitu chengine ambacho najiuliza, nimeupataje na kwa nini mimi?
Yaani huu sio muda wake. Siku zote mkono akiunyea mtoto huwezi kukata, na maana kwamba jambo likitokea limeshatokea, aliwezi likarudi nyuma kamwe.
Sawa sawa, mimi nakuelewa, lakini na hilo jambo la kumwambia mke wangu, unadhani atalipokea vipi na atalichukulia vipi? Sio rahisi kama unavyofikiria.
Kipalala, narudia tena maneno yangu, mkono akiunyea mtoto hauwezi kuukata, ili limeshatokea, na ni bora umwambie mapema kuliko kuchelewa kumwambia. Hivyo basi usije ukamficha, jitahidi umwambie.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitajaribu kuzungumza naye na kumwambia hili, lakini yaniwia vigumu sana.
Ndio hivyo, hauna jinsi au haina jinsi, shatokea.
Sawa.
Ameathirika?
Ndiyo. Hivyo basi, imradi kazidiwa, twende kwanza tujue tunafanyaje. Na isitoshe mimi nikajua kila kitu kakwambia. Twende kwanza.
Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Ukiniita mama na mimi naitika. Hey mwanangu, ukiniona nyani porini najiweka naficha mkia wangu. Mama lo ya oh ye. Oh mama. Mama lo yo ye.
Kipala,
Ndugu yangu,
vipi tena? Unaendeleaje?
Hali mbaya, najisikia baridi sana, yaani hivi ninavyojiona siwezi kupona.
Kipala, usiseme hivyo ndugu yangu. Magonjwa huo ni ugonjwa kama magonjwa mengine ndugu yangu, eh?
Hali mbaya sana, yaani hapa Baridi.
Pole. Sasa Shem, si ungeenda kumletea hata ni amesema anasikia baridi, ungeenda kumletea hata nguo basi kumhifadhi ili Pole ndugu yangu. Mungu atakusaidia utapona tu ndugu yangu. Umenisikia?
Hapana. Hii hali siwezi kupona.
Usiseme hivyo. Hapo vipi hapo kidogo afadhali?
Kwa hii hali siwezi kupona.
Usiseme hivyo Kipala. Kwani kuna wengi tu wameumwa na wakapona, na hata waliokufa wengi wao walikuwa wazima kabisa. Umenielewa Kipala? Kipala.
Mume wangu. Mume wangu.
Kipala. Kipala.
Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh.
Shem. Kipala. Shem. Kipala amefariki. Kipala hatupo naye tena Kipala. Shemeji.
Mume wangu.
Shemeji, nyamaza. Haiwezi kusaidia chochote. Hata ufanyaje. Huyu ameshakufa tayari. Nyamaza shemeji. Shemeji. Sasa tena naenda wapi? Ndugu yangu. Mimi nilikwambia Kipala. Tulia Kipala. Lakini hakunisikia, unaona sasa.
Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh.
Tumbo langu mama
Mama lo ya oh ye.
We mama.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Langu.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Mama.
Mama lo la ye oh.
Mama.
Mama lo ya oh ye.
Tumbo.
Mama lo la ye oh.
Tumbo.
Mama lo ya oh ye.
Mama tumbo.
Mama lo la ye oh.
Mama tumbo.
Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Shem. Shem.
Mama lo la ye oh.
Shem. Shem. Shem.
Mama lo ya oh ye.
Shem.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Sasa mbona mnakufa wote eh?
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Mbona mnakufa wote sasa?
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh.
Ndugu zangu, ni wiki ya tatu sasa toka utokee msiba. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kila jambo yeye ndo anayelipanga. Maana enzi zake mwenyewe Tausi alikuwa na ndoto, Na sisi wazazi wapumbavu tumevunja ndoto zake Tausi. Alipenda kusoma, alihitaji afike mbali kielimu, lakini sisi wazazi wapumbavu tukakatisha ndoto zake Tausi. Hivyo basi mimi sina maneno mengi, yangu ni hayo tu, kwa sababu siwezi kupindua chochote, hata niongee nini.
Haya yote kasababisha Ifi. Ifi wewe ndo sababu, kwa sababu hukutaka kabisa kumsikiliza mtoto. Mtoto kama ungemsikiliza tusingefikia huku. Wewe ndo chanzo Ifi.
Aka, usiseme hivyo. Hili jambo lishatokea tu, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kubadilisha, maana mkono akiunyea mtoto hauwezi kukata. Hivyo basi hatuna budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa, hata mimi wamenifanyia hayo hayo, maana nilivyovunja ungo walilazimisha kuolewa mama pamoja na shangazi. Mlomfanyia ndugu yangu sijayapenda, maana mungemsikiliza hisia zake yasingetokea haya yote. Wameyasababisha wazazi, na lawaumu sana.
Aka, usiseme hivyo. Narudia tena, usiseme hivyo. Haya yameshapita, tugange yajayo. Hatuna budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ni kweli haya yote yasingetokea kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe, na haya yote yametokea kwa ujinga wangu. Maneno yangu ya mwisho, na washauri wazazi wenzangu, akina mama wenzangu, wasije kufanya jambo nililolifanya mimi. Nimefanya makosa makubwa sana, kwani sikumsikiliza mtoto, nimejisikiliza mwenyewe ninachokitaka.
Haswa.
Kwa hivyo leo najuta sana kumkosa mwanangu. Kwa hiyo wasije kurudia tena, wasije kufanya tena jambo nililolifanya mimi. Wamefanya jambo baya sana, nimefanya jambo baya sana. Kwa hiyo wazazi wenzangu, jitahidini kuwasikiliza wanenu, yasije kutokea kama yalonitokea mimi.
Haswa. Haya yameshapita, haina budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mama Maya, mimi sina maneno mengi, naweza nikaenda.
Haya, karibu baba, naona bado tuko pamoja.
Basi haina shida, tupo pamoja. Jamani, kwa elini eh?
Haya.